Hello ndugu mtazamaji wangu na mfuatiliaji wa chaneli hii ya Mwaila Online. Nashukuru leo tena tunakutana tena kwenye chaneli yetu hii. Na leo ninakuletea somo lingine linaloitwa kwa nini watu wengi hawana vipato endelevu. Kwa nini watu wengi hatuna vipato endelevu? Ndugu mtazamaji na msikilizaji wangu, tumeona kuna watu ambao wamekuwa na vipato tangia tukiwa wadogo, tunaona na vipato na bado wanaendelea kuwa na vipato vyao. Sasa ni wachache sana ukilinganisha na wale ambao vipato vyao leo kipo kesho hakipo. Au kwa maana nyingine ni kwamba yani yule mwenye kipato anapoondoka na kipato chake ni kana kwamba anaondoka nacho. Sasa kwa nini vipato hivi vinakuwa sio endelevu? Sababu ya kwanza kwa nini watu wanakosa kuwa na vipato endelevu, sababu ya kwanza kabisa ni dhuluma. Ndugu mtazamaji, hauwezi kuwa na kipato endelevu kama kipato chako siku zote kinatokana na shughuli ambazo ndani yake zina dhuluma. Nikwambie tu ndugu mtazamaji na msikilizaji wa chaneli hii ya Mwaila Online kwamba ni watu wenye vipato halali pekee duniani ndio ambao vipato vyao vinadumu karne moja kwenda karne nyingine, au muongo mmoja kwenda muongo mwingine. Kwa nini? Siku zote kama unafanya shughuli ambayo ndani yake inakukanyaga watu wengine ama ina manunguniko kwa watu wengine, nataka nikuhakikishie ndugu mtazamaji na ndugu mfuatiliaji wa chaneli hii kwamba ni ngumu sana kuwa na kipato endelevu. Ni watu pekee ambao wanasaidia watu wengine, wananenewa mambo mazuri na watu wengine, ndio ambao wanafanikiwa kuwa na mapato yanayoendelea. Vinginevyo na kinyume chake hauwezi kuwa na mapato yanayoendelea. Kwa nini? Kwa sababu siku zote Mungu yupo, shetani yupo. Na kama hawa watu wawili wapo na wanafanya kazi, nikwambie ndugu mtazamaji kwamba kama unadhulumu watu, ina maana watu wanapeleka malalamiko yao mbele ya Mwenyezi Mungu. Hauwezi kukaa ukawa na kipato ambacho kinaendelea. Na utaona watu wengi ambao wamefanikiwa ni wale ambao hata wanajitoa kwa jamii kusaidia watu wengine, watu ambao hawajiwezi, wanajitoa kwao, na utagundua vipato vyao mara nyingi vinakuwa ni endelevu. Lakini sababu ya pili kwa nini watu hawana vipato endelevu ni urisishwaji mbaya au aina za kazi ambayo mtu anafanya. Hauwezi kuwa na kazi ya kuajiriwa alafu ukasema utakuwa na kipato endelevu. Kama ni mwalimu au kama ni mwajiriwa wa kazi yoyote ambayo inakuhusu wewe kama wewe, unawezaje kuwalisisha watoto wako au unawezaje kulisisha kizazi chako? Unapokuwa mwalimu, unapostaafu, basi ndo mwisho wako, ndo mwisho wa kipato chako. Unapokuwa ni daktari au fani yoyote, unapokomea kwenye kustaafu kwako ndo mwisho wa kipato chako. Kwa hiyo huwezi kulisisha kitu chochote. Hauwezi kuwalisisha watoto wako, kwa maana kwamba kama ulikuwa ni mfanyakazi serikalini, then unapostaafu wanasema tunamlisisha mtoto wako. Hapana. Njia pekee pengine unaweza kuwasaidia watoto wako ni na wao pia kuwasomesha. Na nyakati siku hizi zinabadilika, kwa sababu wakati ule wa zamani mtoto alikuwa akisoma, ilikuwa na uhakika wa 100% kwamba ataajiriwa. Lakini tumeona kwa miaka ya hivi karibuni, ndugu mtazamaji na ndugu msikilizaji wa channel hii, ni kwamba siku hizi kupata ajira imekuwa sio jambo la lazima au sio jambo ambalo ni la uhakika kiasi hicho. Kwa hiyo sasa hebu just imagine kwamba wewe ulikuwa unafanya kazi kama baba au kama mama, sasa umestaafu na mtoto wako ni kweli umemsomesha, umempeleka chuo, amemaliza chuo na yeye amekaa nyumbani kwa sababu hakuna ajira. Sasa kipato chenu au kipato cha hii familia kinawezaje kuwa endelevu? Kwa hiyo urisishwaji mbaya au aina ya ajira, aina ya kazi mtu anayoifanya ndiyo inayoweza kuamua urisishwaji wa kipato cha familia kiendelee au kisiendelee. Kwa hiyo aina za kazi tunazofanya wakati mwingine zimetufanya tusiwe na vipato endelevu, lakini tutaona wale ambao wanafanya biashara ama shughuli za kujitegemea wakati wote wamekuwa ndio walio wengi ambao wamekuwa na vipato endelevu. Mimi kuna makampuni nimeyasikia tangia nikiwa nazaliwa. Makampuni kama ya soda ya Coca-Cola. Mimi ukiniambia pengine nani mmiliki au ni nani ambaye alianzisha, pengine naamini walishakufa siku nyingi. Lakini kwa nini kampuni imeendelea? Ni kwa sababu kuna urisishwaji mzuri wa hiyo biashara, na iko mifano mingi ambayo pengine hata wewe unaifahamu nje na ndani ya nchi, ambao unajua kuna makampuni ambayo yapo tangia hata wewe mwenyewe ndugu mtazamaji na msikilizaji umekuwa ukiyasikia na mpaka leo yanafanya vizuri. Kwa nini? Ni kwa sababu kuna urisishwaji mzuri wa hiyo kazi au wa hiyo kampuni. Kwa hiyo kukiwa na urisishwaji mzuri kwenye hiyo kazi unayoifanya au kwenye kitu unachokifanya, na nimesema moja kwa moja haiwezi kuwa ajira, sana sana itakuwa ni kazi binafsi, kwa maana ya biashara na kazi zingine ambazo zitahusu pengine mambo ya ufundi na mambo mengine ambayo mwisho wa siku unaweza kumrithisha hata mtoto wako akaiendeleza hiyo kazi. Lakini kama ni kazi ya kuajiriwa, hiyo kamwe katu huwezi kutegemea kwamba utamrithisha mtu. Ukomo wa kazi yako ndio utakuwa ukomo wa kipato chako. Kama familia ilikuwa inakutegemea kwa ajili ya kazi hiyo, basi ujue tu kwa 100% kwamba siku utakapostaafu, na siku ya kustaafu inajulikana, sio kwamba haijulikani. Unajua utastaafu lini, kwa sababu upo kazini, unajua miaka yako ya kustaafu imebakia mingapi, unajua. Kwa hiyo unajua dhahiri kwamba utakapomaliza kazi yako ndio itakuwa mwisho wa kipato cha familia yako. Kwa hiyo hizo ni sababu kuu mbili ambazo zinafanya watu wasiwe na vipato endelevu. Nimesema jambo la kwanza, ukiwa unafanya kazi yenye dhuluma, hata kama ni biashara au kama ni kazi yote ya kujitegemea, lakini ikiwa imejaa dhuluma ndani yake, hata kama utawalisisha watoto na ndugu zako na kizazi chako, lakini kama imejaa dhuluma, kamwe katu huwezi kuwa na kipato endelevu, haiwezi kufika mbali, kwa sababu manunguniko ya watu wakati mwingi yanaleta mambo mabaya ambayo kimsingi yanaharibu future au mwelekeo wa kazi yako mbeleni. Lakini nimesema jambo la pili ni aina ya urithishwaji wa kazi tunazofanya. Aina nyingi ya kazi ambazo watu wanafanya haziruhusu watu wengine kurithishwa. Ni kazi ambayo mtu ameajiriwa hapo, akimaliza yeye ndo ana ujuzi pekee, na akishamaliza yeye, akishastaafu au akishafariki, basi ndo inakuwa mwisho wa habari wa kipato cha hiyo familia au hiyo kaya. Kwa hiyo ndugu mtazamaji na msikilizaji wangu, chagua uwe na machaguo mazuri namna ya kazi unayofanya, na ujue zaidi kwamba kama ni kazi unayoifanya iwe ni kazi ambayo haina dhuluma, lakini pia iwe ni kazi ambayo kimsingi unaweza ukamlisisha, ukawalisisha kizazi chako au familia yako. Ni kazi pekee ambazo pengine kwa ujumla wake ni zile kazi za kujiajiri. Hizo ni kazi pekee ambazo unaweza ukaulisisha kizazi chako na familia yako. Ninakushukuru kwamba umekuwa mtazamaji na mfuatiliaji mzuri wa chaneli hii, nami nakusihi usiache kufanya hivyo. Kwa kadiri Mungu anavyotupa uzima, tutaendelea kuleta video nyingine nyingi ambazo kimsingi zinatujenga na kutuimarisha, ili mwisho wa siku tuwe ni watu ambao tunasonga mbele, tunapiga hatua kwenda mbele, hata kama ni taratibu, lakini iwe ni hatua inayokupeleka kwenye mafanikio makubwa, ama kwenye maisha ambayo yatakuwa ni maisha ambayo kimsingi mwisho wa siku yatakupa furaha ndani yake. Mpaka wakati mwingine, ninakuaga, bye bye.